Anatuambia hii shida ya flood alipata na hakuna Kenya anaweza fanya. Whole interview Sakaja analilia hana pesa, na Ruto anatumia mabilioni kufanya repair ya State House. Ruto anatumia trillions of money kuweka Kenya ikuwe kama Singapore. Sakaja alisema kitu nikashangaa, and I'm calling Sakaja out to resign. Ukishindwa na kazi hii hapa City Hall sio nyumba yako, you can resign. Sakaja anasema ya kwamba Nairobi ikifanyiwa planning ilifanyiwa kuaccommodate 2 to 3 million people. Sasa nao Nairobi iko na almost 7 million people. The only thing yenye wanaweza ona ati wanatengeneza watu wamejenga kwa riparian land. How many people are working in Gikomba? How many people were in nini Roysambu? How many people have been surviving hapa kwa nini? Hapa Uhuru Market. Hawa ni watu wenye Ruto alipatia Hustler Fund na Nyota Fund. You given these people 20,000 shillings, 22,000 shillings to start a business. The business they can do ni kuanza kibiashara ya kibanda, alafu unakuja unawabomolea. Niko na swali Mr. Ruto, unasemanga ya kwamba sisi watu wa opposition hatuna akili. Mr. President, nataka kukuambia wewe ndio uko na akili punguani, sababu if Nairobi ilitengenezewa kuaccommodate 3 million people na saa hii we are 7 million people, unaweza shift watu utengeneze hata Konza City, watu wengine waende huko badala ya kuua Wakenya.